Kama ilivyo ada ni kwamba panapokuwa na jambo kwenye klabu yetu ni lazima tuwahabarishe wanachama na wapenzi wetu, na jinsi ya kuwapa ujumbe ni lazima tukae nanyi tuweze kuongea. Sasa tuna mambo machache ya kuweza kuwahabarisha wana wapenzi au na wanachama, au tuseme kwa kizungu wanasema ku update mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tangazo letu la kwanza au taarifa yetu ya kwanza ni kwamba kama club tumejaribu kukaa na kutafakari na kuona kuwaenzi wachezaji wetu wote waliotumikia Yanga kwa vipindi vyote vile ambavyo vya nyuma kabla yetu sisi, hawa ambao wamekuja mpaka siku za mwisho, ukiwaondolea wale ambao labda wako sasa hivi, ni kwamba watakuwa na kikao na mwenyekiti Mzee Clementsanga, kaimu mwenyekiti wetu, siku ya Jumamosi saa 5 asubuhi. Kwa hiyo ni mwaliko. Kwa hiyo mchezaji yote yule ambaye amechezea klabu hii na yupo na afya njema kiasi, anaweza kafika klabu, basi anapewa fursa ya kuweza kuja kuweza kusikia mwenyekiti atazungumza nini kuhusiana na mipango ambayo pengine tumeiweka kuhusiana na wachezaji wetu wa zamani ambao wametumikia Yanga kwa muda mrefu. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, najua mnataka kujua sana maendeleo ya usajili. Mwenyekiti anaendelea na zoezi na inaelekea kwenda vizuri, bado vitu vidogo vidogo ambavyo anakwenda navyo, na hivi ninavyozungumza amesafiri kwenda kushughulikia swala hilo hilo, na sitaki kusema nini zaidi, lakini niseme tu kwamba bado anakamilisha taratibu zake kwa sababu amepewa jukumu na uongozi. Atakapokuwa amekamilisha zoezi zima la usajili, basi ataliwasilisha kwenye uongozi, then taarifa itatolewa kwa wanachama na wapenzi wote. Lakini kwa ujumla niondoe wasiwasi kwamba zoezi linaendelea vizuri na mwenyekiti na kamati yake wanaendelea vizuri katika zoezi zima la usajili. Swala la tatu, nataka tu kuwapa ujumbe wanachama wetu ni kwamba wanachama na wapenzi, ni kwamba bado tunasisitizia tena, hii club ni mali ya wanachama wa Young Africans. Sisi tuliokuwepo hapa tumepewa tu jukumu la kusimamia kwa wakati huu kuendeleza hili jahazi, lakini ni mali ya wanachama. Kwa hiyo nawasihi wanachama, kipindi hiki tuwe na umoja ndani ya club, tushirikiane katika masuala yote mazuri na mabaya yote, tushirikiane kwa sababu ndo klabu yetu na hakuna jinsi nyingine yote. Kwa hiyo kipindi hiki kunakuwa na vitu vingi vinakuwa vinaandikwa andikwa, vinasema sema vitu vingi, lakini naomba sana wanachama wawe watulivu, wawe na subira, na kama kuna chochote kile, ofisi iko wazi, mwanachama anaweza akaja akauliza akaweza kupewa jawabu kitu gani kinaendelea. Tusipaniki na hizi habari ambazo zinatoka toka za huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku. Nyingine zote zinakuwa ni propaganda ambazo zinakuwa na hazina msingi kwetu sisi. Na nirudie tena kwa wanachama ni kwamba wajibu wa mwanachama lazima waelewe kwamba wao hii klabu ni ya kwao na wana hali na mali ya kuweza kuisaidia klabu yao. Kwa hiyo tunawasisitizia kwamba wawe wajitokeze kwa wingi katika kuisaidia klabu katika kipindi hiki cha mpito, kwa sababu tuna safari ndefu kidogo, lakini naamini tutafika. Kuna mambo mazuri ambayo tunajaribu kuyapanga, sasa hatuwezi kuyaweza kuweka wazi sasa hivi, lakini nafikiri taarifa zitakapokuwa zimekaa vizuri, basi nadhani mtajulishwa. Kuna mambo mengi tunajaribu kuimprove, kubadilisha hali ambayo tuko nayo, kuboresha zaidi mawasiliano na vitu vingine, ili mambo mengine yaende kwa urahisi zaidi. Na swala la nne ni utambulisho. Ni kwamba sisi tumejaribu kukaa na kuangalia mwenendo na namna kuset klabu yetu, kwa maana kwamba kuweka iende kama inavyotakiwa. Sasa tunaboresha kitengo cha habari na mawasiliano.
Na kikubwa ni kwamba tunataka tuweke kitengo ambacho kitakuwa si tu kutoa habari na kufanya ma communication, lakini pia iwe ni source of revenue kwa club, kwa sababu tunajaribu kuangalia channels za revenue ili kusaidia club kimapato. Kwa hiyo tunajaribu kuform department ambayo itakuwa high zaidi, itakuwa inafanya communication na mawasiliano pia na nanyi. Kama kuna information zozote zile, clarification kutoka club mtapata kwa mtu ambaye anahusika, na kama kuna zile crucial nyingine pengine mtahitaji concern ya kwangu, basi itakuwepo kwa ajili ya kuweza kushirikiana na nanyi. Lakini leo kikubwa pia tunamtambulisha ndugu Dismas Ten, mwanahabari mzoefu. Sio mara ya kwanza kuwepo hapa, alishakuwepo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunampa jukumu la kuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano akiwa pamoja na Chicharito ambaye mara nyingi mmekuwa mkishirikiana naye katika kazi. Kwa hiyo tumewaalika pia kuwatambulisha. Nafikiri mnafahamu Dismas ni mtu ambaye ana upeo mzuri katika michezo, ana upeo mzuri katika mambo ya information, mambo ya IT. Amekaa hapa kwa kipindi fulani, nafikiri akatumikia Mbeya City kwa kipindi fulani, na sasa amemaliza mkataba kule, na sisi kuna nafasi, basi tumeona tumuite tushirikiane naye apate kujifunza kutoka kwetu, na sisi pia tumtumie yeye. Kwa hiyo ndio tunamtangaza rasmi kuwa yeye atakuwa ndio in charge wa information and communication. Kwa hiyo kwangu mimi kidogo nitapata usingizi, kwa sababu mara nyingi nilikuwa sipati usingizi kwa sababu simu zenu zimekuwa ni nyingi mno kiasi kwamba mpaka natembea na charger wakati mwingine, au natembea na mnaita power bank. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri tumepata right person, na mimi ni wasihi sana kwamba mwasiliane naye. Yeye ni mtu ambaye nadhani anatoa ushirikiano mzuri na tunategemea kwamba mtashirikiana naye vizuri katika kuhabarisha wanachama wetu na wapenzi wetu. Kwa hiyo tuko naye hapa, nafikiri tutampa fursa kuweza kuongea machache, au kama kuna voice of thanks tutampa fursa ya kuweza kusalimia au kuzungumza kitu chochote. Na katika idara yake atakuwa akisaidiana na Chicharito ambaye yeye yuko pale kwa muda mrefu, na watapanga mipango ambayo wameshaileta kwetu na wataweza kuiwasilisha. Pengine kama mtahitaji naweza kubrief leo akawapeni ni vitu gani nafikiria na sisi pia kitu gani tunafikiria. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ya nne ya kuweza kuwajulisha. Labda ya mwisho niseme tu mazoezi kwa timu yetu yameshaanza, yanaendelea na yanakwenda kwa mujibu wa program ya mwalimu. Kwa hiyo na vijana wote wapo wanaendelea vizuri, kasoro wawili watatu ambao kuna dosari ndogo ndogo ambazo zinaendelea, lakini nafikiri zitatatuliwa muda sio mrefu, wataungana wote kwa pamoja. Lakini kwa ujumla wachezaji wote ambao walikuwa wameandaliwa wote wamesharipoti, wanaendelea na program ya mazoezi kwa mujibu wa ratiba ya mwalimu. Lingine labda niseme tu, nichukue fursa hii kuwapa, labda niseme niwape pole wenzetu, watani zetu kwenye matatizo ambayo wameyapata ya viongozi wao kushikiliwa kwa tuhuma mbalimbali. Niwape tu pole kwa sababu ni matatizo ambayo hata sisi yalitukuta, lakini tulikwenda na wao, tuwatakie tu waendelee na wenyewe, lakini tuwape tu pole kwa ajili ya viongozi wao ambao wanashikiliwa. Ni wakati mgumu kwa kweli pale ambapo mmeshazoea alafu mnakuta bahati wengine ambao wameshazoea wanakuwa hawapo, kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Sisi kama Yanga tumesha experience na tunakwenda nalo. Naamini hata wanachama wetu na wapenzi wetu sasa hivi wamekuwa watulivu, na ndio maana mwezi kusikia kuna kuwa na maneno mengine yote ambayo yanahusiana na uongozi wetu ambayo alikuwa pengine alikuwa amestaafu hapo nyuma. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaungana na watani zetu katika kipindi hiki kigumu, lakini nadhani Mwenyezi Mungu atawasaidia ili mambo yao yaishe. Ingawa siku zote anasema adui yako muombee njaa, lakini sisi hatutaki kuombea njaa, tunatakia tu mambo mengi mazuri yaende ili tufanikishe kuendeleza mpira wa Tanzania.